Habari za jioni. MC amekosea kutaja jina langu. Mimi naitwa Bosi Martha. Naona kataja Martha, tunaitwa Bosi Martha. Ni bosi jamani, mnavyoniona hapa. Nina hela.
Jamani, makofi kwa bosi.
Siku ya leo orodhesha mahitaji yako yote kasoro hela. Umesikia? Hebu mwangalie jirani yako kwanza, mwambie umependeza. Maana wengine leo nahisi ndio wameenda kununua nguo mpya. Si ndio? Mbona kama mmenuna? Au kuna mchawi humu ndani? Mwangalie jirani yako kama kanuna ni mchawi tu lakini amekosa ungo. Itakuwa ni kachawi kadogo kadogo lakini kamekosa nini? Kamekosa ungo. Mimi sina maneno mengi sana kama wenzangu walivyotoka hapa. Ila mimi kuna kitu nataka niwashauri Watanzania wenzangu. Watanzania wenzangu, sisi ni walevi sana. Tena tunalewa vibaya mno. Au unaogopa? Na leo hapa kuna watu mtaenda kupeana huko pombe. Baada ya hapa, si ndio? Mimi nitaenda kuelezea aina zangu 5 za ulevi. Si ndio? Ulevi wa kwanza, tuna ulevi wa umbea. Ushakutana na mtu ambaye amelewa afu akawa mbea? Afu usiombe pombe yenyewe anakuwa amenunuliwa. Katoka huko leo Krismasi, katolewa out, karudi nyumbani sasa kalewa. Kamkuta baba mwenye nyumba amekaa nje. Akaanza, mzee za jioni. Mzee, humu ndani katika wapangaji wako wote mimi tu ndo ninakupenda. Humu ndani wote wanakuchukia, una gundu. Punguza kodi. Hapo hajafanyaje? Hajaulizwa. Usiombe sasa akawa anafanya kazi ofisini. Kaingia siku na pombe pombe zake, labda mara papa kutana na HR. Yuko good morning. Nikuite nani? HR au CEO au boss? Hiyo unajua wewe ni kimbelembele sana. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi na moyo mzuri sana. Huko ofisini wote hawapendi usimamizi wako. Wanatamani uachishwe kazi hata leo. Yaani wewe una mdomo sana, ila mimi ninakutetea sana. Huo tunaita ulevi wa nini? Wa umbea. Alafu tunatofautisha kuna NS na balimi jamani. Kuna watu wale wanaolewa balimi wana mambo ya ajabu sana. Unamkuta mtu anayekunywa NS ukimpigia simu asubuhi atapokea tu vizuri. Halo, jana ulifika salama? Ah, nilifika salama mimi mzima. Sasa mpigie mtu ambaye amekunywa balimi, mama yangu. Halo? Halo. Halo? Nakusikia. Mbona unaongea hivyo unaumwa? Hamna, niko sawa. Ni hali tu ya hewa. Sasa usiombe kukutana na mtu ambaye unajua kuna ambaye ametoka kunywa Hennessy, labda tuchukulie mfano hii chupa Hennessy siko hivi nzima. Mtu akinywa kutoka hapa mpaka hapa anaanza kurespect watu. Ataanza kama watu wamekaa nao pembeni. We, mimi nakurespect sana. Wewe ni mtu wangu wa siku nyingi. Mimi najua una roho nzuri wewe. Katika hao wote wewe ni mtu wangu wa siku nyingi sana. Usiombe sasa akaja kutoka hapa hadi hapa. Anaanza kumrespect yule mtu. Unafanya nini hapa? Get out of here. Unanisumbua. Wewe ni mtu mbaya. Hapo ndo mchawi wangu wewe. Akitoka kunywa hapo mpaka hapo, akaja kutoka hapo mpaka hapa, anaanza kujimixia magoma. Sasa unashangaa kama DJ labda alikuwa anapiga nyimbo fulani, yeye anaanza kujimixia magoma yake. Kwanza ataanza waka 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 waka, wale wale waliochaguliwa na Mungu, wale wale wale, amina amina amina, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yaani Anajimikia magoma yeye mwenyewe.